Inapania kusajili wakulima wapatao 100,000 kaunti ya Laikipia katika mpango wake wa kuhakikisha kuwa wamepata pembejeo. Kulingana na naibu kamishna eneo la Laikipia Mashariki Patrick Muli, hatua hiyo itasaidia wakulima kufaidika zaidi.
Kwa wakati huu tuna train chiefs and sub chiefs ndio watakuwa wanafanya hii exercise, na of course watasaidiwa na village elders kufanya either door to door registration ama wawe wanaenda kwa mahali kuna barazas na any forum yote ambayo itakuweko. Tunawaambia wengine waone hata kama ni kwa makanisa, wakati watu wametoka kwa kanisa waweze kuisajili, lakini tunasajili mkulima, sio anybody, ni mkulima ule ambaye anahusika na crop production, na tunanuia kwamba wakulima wetu ni zaidi ya in Laikipia East tuna target zaidi ya wakulima elfu alafu 20,000 farmers, serious farmers.
I've launched the registration of farmers this today, and we are being held by the chiefs and sub-chiefs. In the last moment, it's only the agriculture officers who are doing it, but now it is more detailed because with the help of the chiefs and sub-chiefs, it will be done very well. We want to verify the actual farmers that we have. So the registration, I wish to tell the farmers, it's only for the farmers, the real ones. It's not for everybody. We are not doing census. We are registering the real farmers in Laikipia County. Yes, and those who had registered with the agricultural officers before, we should register afresh. So if you had registered, don't think that you not register again. Within the 1 week, you should go to the sub-chiefs and also the village elders, and then you'll be registered afresh.